Too savage.
Kwa too savage, I thought, but this too class, they were supposed to tell me earlier, dress code things. Nataka design nimechukua leo.
Moja kati ya comment ambayo niliona kwenye Instagram ni jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanaulizana Gigy analala saa ngapi?
Sijawahi kulala, silali. Wewe jua silali, silali na sitaki kulala, naogopa kufa. Nilale niote ndoto za ajabu, niote nimekabwa, niote nakimbizwa. Ya nini?
Kwa hiyo Gigy, wewe ulali every day.
I don't sleep. Hata penye naenda huko kulewa. It's very nice thing. Can you?
Kwa nini sasa? Kwa sababu unatakiwa urest, upumzike kidogo.
I rest, sio lazima kulala usiku, nalala mchana. Unajisikia Alikiba kaimba mchana na rara, usiku nafanya ibada. Ndio sisi.
Hivi Gigy, wale mashabiki zako waliokuwa unapambana nao kuhusu wewe wakikuita umekuwa msemaji wa Diamond, unamwongelea Diamond, umekuwa sana mambo hivyo kwa sababu ya kuonyesha tu una mapenzi na yeye unampenda kama msanii mkubwa. Umemalizana nao vipi?
Nitamalizana nao leo nitaweza. Kila siku wanazaliwa wapi? Wengine wako tumboni. Wao wajue tu mimi ndo nimeshamaliza. Natamba naye. Bwana wewe kupost post Insta story la.
Gigy, hapo kwa Mondi hapo ulipost juzi picha yenu pamoja, picha kali of course, na ukasema unaweza kumwacha mpenzi wako kisa Diamond.
Anaachwa wallahi anaachwa.
Ujasiri huo umeutoa wapi?
Anaachwa.
Pengine akisikia kidogo.
Anaachwa wewe, yule mtu muhimu kwenye maisha yangu.
Kweli?
Ni kama kaka au baba. Ya hivyo. Hamna maswala maana leo jamani.
Yapo mengi tu.
Nahisi kuchoka.
Tumeona leo umeenda Insta live na umeongea vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho pia watu kuna comment niliona pale kwenye Insta live yako akisema kwamba Gigy wanamchokozaga, Gigy waga endi live hivi.
Ni kawaida yangu.
Kwa nini wanakuchokoza? Na kuna
Kwa sababu bila mimi hawezi kutrend. Wewe hesabu hizi mic. Wewe nani ashaye kukuhoji kakangu?
mimi nakuhoji.
Ndio wewe unanioji, lakini sio peke yako, kuna kamera, kuna watu waliozishika na kuna wanaoshoot na kuna wanaoenda kuview. Go hata kwenye channel yako angalia viewers wangu na za wao wanaogombana na mimi. Mimi sigombani na mtu, nagombana na maisha yangu, ila wao wanajua kabisa upepo wa GIGY Money ni kiboko. Tu dili nao. Wao watoke na upepo na mimi uko upepo nimeleta kimbunga. Ukija na upepo nakupa kimbunga. Tuna trend yote honey.
Ndio.
I don't give an F.
Kwa hiyo unaniambia maisha ya Gigy
Ah, sasa Gigy.
Maisha yangu anatamani wasichana wote.
Money.
Ni very luxury honey. Wewe mtu kuulizia nywele. What about makeup? What about nails? What about going out? I have a car. Bitches hawana magari.
Sawa Gigy, hapo hapo kuhusiana na Diamond, sawa?
Na nini?
Ule ukaribu wenu na sometimes unapoonekana kama vile unaandika kwamba yani ukiwa naye kwenye mahusiano sio mara moja mara mbili unasema kwamba uko tayari na unaweza kuwa naye kwenye mahusiano, ni swala tu la yeye na muda, si ndio? Zuchu sasa hivi yupo na Diamond na wewe upo karibu na Diamond, huoni kama sometimes Zuchu anaweza ka feel
Afu ni shoga yako.
Niliongea niko tayari tangu iko Nazari kaka, usinikasirishe.
insecure? Hawezi, yani unahisi kwamba mapenzi yako yanakuwa insecure?
Yaani tangu mimi nikogo tayari. Tangu huko nilisemaga chini ya uvungu niko tayari.
Ndio.
Kwa leo kesho tungekuwa tayari kwa sababu yuko Zuchu shoga yangu, msitugombanishe na shoga yangu.
Kwani yeye Diamond huwa anasemaje?
Sasa hawezi kuwa insecure.
Hajawahi kukataza kwamba usiongee vitu kama hivi?
We anikataze we unaanzaje wewe? Ananikataza kwani hisia zake moyo wangu hata akininunia. So ishia pesa yule kaka ananichanganya we.
Kwani yeye huwa anasemaje? Yeye yuko tayari.
Aseme nini pambe? We bwana unamwongelea Nasibu unajua. Si unajua kuna unamwongelea unamfahamu.
Sasa Gigy amepita Alikiba tukasema namtamani hapa.
Hana baya yule nyie.
Amepita Kiba akasema pia.
Mimi nakutamani hata wewe kaka, umejiona ulivyonyoa kama nchiancho.
Kokoto fulani. Aje mbele ya kamera huyo.
Yaani mimi nakutamani hata wewe.
Kaka.
Yaani niko hivi, niko ase ase, niko yaani niko twende twende, niko tayari tayari.
Na kwa nini wewe mara nyingi sana kwenye Instagram inakuwa ni sehemu yako ya kusemea mambo yako ya moyoni, yani ukitaka ina
Wewe unaamini ni ya moyoni, ya usoni yale hujaona ya moyoni utalala wewe.
Okay, anaposema hapa
Utalala ukijua mambo ya moyoni, utolala eh.
anaposema Mo kwamba unatumia Insta kuongea, kuna shabiki mmoja nilimuona akasema kwamba kwa mfano Gigy akianzisha TV show anaweza ikampeleka kwa sababu
Nyie mtapata wapi hela?
Mbona media ziko nyingi na tunapata hela?
Nitakuwa mchoyo.
Hapana.
Kaka.
hujafikiria pengine siku moja kuwa na TV show
Basi ajiungeni nyinyi mnifungulie TV show. Si mnafikiri kamera za babangu mdogo huko China niziagize na taa.
Simu zipo, watu wanashuti kwa simu na macho matatu.
Nina muda. Umeona sasa hivi nakwenda kupanda kwenye meza.
Ni kwenye magoti tu.
And I'm very proud. Yaani enda kukaa na wapopo huko ni abegi you day ude. Yaani saa hizi mimi sijui naongea saa ngapi. Na pombe na kunywa base, unajua lazima nikae na watu wenye hano mic kidogo hano hano.
Na una connection.
Hii Salamu SK yuko huko ananisubiria, nikifika tu napokelewa na mweti kae babangu mdogo.
Gigy, tunamaliza.
Gigy, la mwisho, la mwisho, la mwisho ila hapa.
La mwisho.
Shoga yako sasa hivi ni nani?
Hii Yesu, Yesu Kristo.
Gigy, unatumia nini kwenye mwili wako?
Hakuna, ni Yesu, ni Mungu.
Like una kitambi, una nini?
bodi imekuwa
Body iko kinanda.
Semgongwe inaisha na kunywa sana madawa ya kienyeji. Yaani kama wao wanaloga mimi nakunywa dawa za kuwalisha na vibaya mno. Hujanikuta mlango wa chooni. Yaani nakuwa nikuta ila niko sexy.
Sema juzi ulikuwa nice, uko unaonekana.
Ila na
Juzi umeonekana kwenye hoteli ya kifahari na zile posti zako zilikuwa zinaonyesha kama uko na mtu fulani.
Na kesho unaamini hivyo?
Kwa namna ulivyokuwa unaandika, lakini nakumbuka umeshatangaza uko single na miongoni mwa vitu ambavyo kama huyo bilionea ndo yule.
Asa huyo ndo bilionea huyo. Huyo bilionea huyo.
Ndo bilionea yule.
Kwa hiyo utakuwa ni kwa unahalalisha kwamba Gigi ni atakuwa na dini na mwanaume mwenye fedha tu hata kama ni usiku mmoja.
Bilionea wangu yuko mmoja tu. Yaani Mo Dewji tuseme sijui, yani sijui tuseme sijui aliko Dangote yule. Yaani kaka ana hela. Kaka nikifanya cha. Baby, what you want?
Benteni wanakoma.
Kaka nikamwambia Biben 6 pia sivitaki tena mbali.
Benteni wanakoma.
Umetulia huko.
Akipiga chafu ya tajiri una mpunga unadondoka.
Wewe nikisema tu nimebanwa na tumbo anakuuliza wataka hospitali gani?
Amzanzibari.
Hapana. Ni ndo navyoongeaga mimi, si nishaweza nakaa sana na Zuchu.
Mbona lafuzi kama Kizanzibari? Okay.
Ananiharibu. Na kwa utasikia wewe yeye ananiharibu shoga yangu. Kwa hiyo ninyi msijali, bilioni yangu mimi yupo pambe tu. Yaani na hana shida na hizi mic, mtaniharibia ugali mko na huruma.
Unajua nini Kiba? Furaha yangu, wimbo wangu bora kwako ni utu. Na nitafurahi sana tukiimba pamoja leo.
Oh.
Ni surprise basi, eh?
Sawa. Yeah. Nimefurahi sana leo kuwepo hapa. Na nakutakia kila la heri dada mkubwa.
Thank you so much.
Nimekuwa fan wako kwa muda mrefu sana.
Na mimi nimekuwa fan wako.
Thank you so much. God bless you.
Kabisa.
Na hii anajua.
Babu Tale anajua. Anajua yeye.
Tale anajua lazima. Na hii mwangaza ikawe mwangaza kwa kila mpenzi wa muziki na utuangazie na sisi pia.
Kabisa.
Tuweze kufika mbali muziki wetu wa Bongo Flava kama walivyofika wengine, lakini vile vile nakutakia mafanikio ya safari yako hii mpya ulioanza tena, haujapotea.
Thank you. Thank you so much.
Uliniambia kiti chako kinafanyaje?
Kinafutwa vumbi.
Upya.
Alafu kinaenda kuwa kisafi.
Ko uko hujawahi kuondoka, kilikuwepo tu.
Sijawahi kuondoka, of course.
God bless you.
Thank you so much. Lakini utu bado.
Sawa. Sawa. All right.
Hiyo ndio itakuwa trend ya.
Utaimba eh? Au tunaimba wote? Okay, sawa. Mheshimiwa, umeniimpress sana leo. Haki ya Mungu sijajua kama unaweza kuimba kiasi hicho. Hongera sana.
Na ndio maana yuko hapa.
Bwana, nimefurahi. You're sweet like a pipi mama.
Ooh, I'm dying.
Ukijisikia kuimba imba. Sawa.